Wifi yangu, Mungu akubariki sana. Una moyo wa kipekee yako. Usijali Kizibo. Nyie ni familia yangu. Na nataka ujue kwamba nawapenda sana kuliko maelezo.
Lakini Anti Kizibo, kama nilikuwa nakuona unamzomea mama kwa huku nyuma.
Wewe Karobo mtoto wangu, unajua wewe ni mtoto mdogo sana. Hupaswi kuongea uongo kama huo. Jamani, najua mmeshindwa kuelewana tu. Karobo mwanangu, naomba uingie ndani ukabadilishe nguo uweze kupata chakula sawa? Shangazi yako yuko sawa.
Sawa mama.
Wifi, nilikuwa naomba uwe makini sana na Karobo. Kaka yangu pamoja na Sonia walishindwa kumpa maadili mema yule mtoto. Walishindwa kumfunza adabu. Ana maneno sana yule. Usijali wifi yangu. Karobo ni mtoto na anajifunza pole pole, hatua kwa hatua. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda ndivyo anavyozidi kuwa imara. Sawa wifi yangu. Basi mimi nipo ndani naenda kupumzika kidogo.
Karibu sana Lemi. Yaani nilikuwa nataka kutoka, lakini ulivyonipigia simu kwamba unakuja, nikasema acha nikusubiri mtoto mzuri.
Ah, kumbe. Lakini ungeniambia tu, mimi ningebaki tu nyumbani, nisingekuharibia ratiba zako.
Lemi, kwa mtoto mzuri kama wewe, hakuna kitu muhimu kukuzidi wewe. Hivi, unajua wewe ni msichana mrembo sana. Na wewe ni mzuri kuliko hata huo uzuri wenyewe. Samahani lakini naomba nikuulize kitu. Hivi hujaolewa?
Sijaolewa bado. Mungu bado hajaniletea mwenza sahihi kwenye maisha yangu.
Hebu acha zako bwana. Yaani mtoto mrembo kama wewe unakosaje kweli mtu? Kweli?
Unajua sio wewe tu, ni watu wengi hawaamini kabisa, lakini huo ndo ukweli. Nimekuwa nikiogopa sana mahusiano toka niachane na mwanaume niliokuwa nampenda sana. Madevu, mimi nilimpenda sana mwanaume. Ikafika hatua mpaka mimi nilikuwa namhudumia kwa kila kitu. Lakini wapi, akaamua kuniacha mimi na kwenda kumuoa mwanamke mwingine kabisa, tofauti na mimi. Yaani hicho kitu kila nikikumbuka kinaniumiza sana. Na ndo kinanifanya nisiamini mwanaume yoyote yule duniani. Muda wote mimi niko single tu toka hicho kipindi kimetokea.
Oh, pole sana aisee. Hivi inakuwaje mwanamke kama wewe mtu anakuumiza? Wewe ni mwanamke mrembo, pia una mvuto.
Kwa upande wangu mimi naona ustahili yote hayo. Ila anyway, naweza kuwa kifuta machozi wako kama utakuwa tayari.
Unamaanisha nini?
Hivi unajua mimi na wewe tuna historia ambazo zinafanana kabisa. Lakini pia nahitaji mke kwa sasa. Na wewe naona unanifaa kabisa.
Kisiuzio, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana, lakini sikupati ndugu yangu. Umekuwa adimu sana. Ulipotelea wapi?
Hakuna bwana, ni vile tu mambo yalikuwa mengi kipindi hiki cha katikati, mpaka nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa mwenzio.
Da, pole. Yaani sasa hivi maisha yanatupeleka kasi sana.
Ni kweli, ila ndo maisha, utafanya nini sasa?
Tuachane nayo Kisiuzio. Unajua mpaka hii leo sina mahusiano kabisa na yule jamaa aliyotupatia kazi kipindi kile. Yaani amepotea kabisa na pesa zetu. Sasa unacheka nini? Kwani mimi nachekesha hapa? Au mwenzangu unajua mchezo wote? Uende labda ulilipwa.
Hakuna cha kulipa wala nini ndugu yangu. Yaani huyo mtu unaomwongelea sijui hata kimemkuta nini wallahi. Yaani yupo yupo tu, ana mbele wala nyuma. Kubwa kuliko sasa hivi ni kipofu.
Unasema nini? Kipofu mshikaji sasa hivi?
Ndio hivyo. Mimi nimekutana naye juzi. Kapauka hatari. Nilichofanya nimemtandika fimbo za kutosha.
Da. Kwani maisha yanaenda kasi sana. Yaani sijategemea kabisa kusikia mada kama hii. Basi poa sister. Acha mimi niende kwenye pande zangu hapo. Tutaongea basi.
Poa, hakuna shida.
Da. Sawa.
Ameniunga.
Amekuunga jibi 30?
Hebu tuone, kumbe huyu jamani mkweli.
Ndiyo, wanamuita Chris Bando Bei Kitonga. Wewe kama una namba ya Halotel, hebu mcheki huyu jamaa akupe hivi vifurushi unavyoviona hapa. Kwa 13,000 unapata kifurushi cha miezi 8. Kweli ujanja ni kuwahi. Hebu mtafute katika namba hizi hapa: 07 66 58 65 27 au 06 15 75 43 03. Ebane, kumbuka kitu kimoja, unatuma pesa ndipo anapokuunga. Sisi tumemwamini. Wewe je? Mtafute Chris Bando Bei Kitonga.
Hawa ndege nao wanajifanya wajanja leo. Yaani mpaka muda huu sijapata hata ndege mmoja. Yaani mpaka niwapate. Yule pale. Siwezi kutoka bila ndege hapa. Kajileta mwenyewe sasa. Ah! Nimemkosa kidogo tu. Ili ndio la mara ya mwisho. Nikimkosa na hili naondoka nyumbani. Nishachoka kupigwa na jua la utosi.
Wewe ni nani? Umenishtua.
Mtoto wa kiume unakuwa muoga kiasi hicho? Wewe ni Ashura eh? Vipi, kuna tatizo kwani?
Hapana. Mimi sio Ashura na sina tatizo lolote. Ila umenishtua sana. Nimeshtuka kweli.
Pole sana. Sasa Omari, mimi nimekuja hapa nataka tuzungumze kitu cha maana. Tena cha maana sana.
Wewe ni kama unanijua sana. Alafu mimi sikujui. Wewe ni nani?
Mimi ni rafiki yako mpya Omari. Nataka kukusaidia kupata ndege wengi kuliko vile unavyofikiria. Yaani nataka kila ukilenga tu umempiga. Nakupa bahati ya kulenga pate ndege wengi. Unaionaje?
Natamani kuipata hiyo bahati. Maana na shida kweli na hawa ndege. Napenda nyama sana. Lakini mimi naogopa, sikujui bwana. Kwanza usiniongeleshe.
Omari, Omari, mimi sio mtu mbaya kwako. Mimi ni rafiki yako mwema tu. Ninachokihitaji na kukitaka wewe urudishe urafiki wako na Karobo.
Kwa nini? Hata hivyo mimi ni mwanaume. Siwezi kucheza na wanawake.
Huu sio muda wa kuomba. Omari, utafanya kile ambacho mimi nakitaka kuanzia sasa. Lazima uwe mlinzi wa Mdori pale ambapo nitahitaji kukutumia.
Nitafanya kama unavyotaka. Nitafanya.
Usinisogelee.
Jamani Mdori, hivi kumbe bado una hasira na mimi? Mbona nilikuomba msamaha na ukanisamehe? Au bado una hasira na mimi mke wangu? Au nimekukosea tena? Mdori, mke wangu,
Ndiyo, umenikosea.
nimekukosea nini tena mke wangu?
Nilikwambia kabisa toka muda. Nataka leo uniogeshe. Mpaka sasa hivi hujatimiza, nimekaa tu hapa hata sielewi. Kwa umenikwaza sana.
Mke wangu, kumbe hilo tu. Hapana, sijakataa kukuogesha. Isipokuwa tu nilikuwa jikoni nachemsha maziwa kwa ajili ya kukukandakanda mwili kwanza.
Wewe mwanaume wewe. Hivi haya mambo kwanza umeyajulia wapi?
Hivi hili swali ndakumuuliza mtu kweli jamani? Labda nikuulize kitu mke wangu. Ukiniangalia unioni kama na asili ya Kipemba? Okay, labda tuachane na mambo ya Kipemba. Yaani mimi ni Mwarabu mtupu. Yaani na mambo ya Kiarabu Arabu hivi. Yaani sio kukukanda tu labda na maziwa, hadi kuchanganya karafuu, pilipili manga, choroko nini kichanganya pamoja. Yaani kija nikukufanyia massage hivi unajifeel kama umezaliwa upya. Kimwili kinakuwa laini.
Ila wewe umeshindikana kwa kweli. Sikuwezi. Nimenyosha mikono juu.
Umeona sasa? Umecheka, umefurahi.
Yaani furaha yangu mimi ni kukuona wewe ukiwa na furaha.
Saidia mlemavu wa macho, Mungu atakulipa. Ami, ami. Saidia mlemavu wa macho, Mungu atakulipa. Ami. Uwe kaka, uwe dada, yoyote anayepita jamani, naombeni mnisaidie. Na siku tatu sijala, naomba mnisaidie. Saidia maskini jamani, nisaidieni, mimi ni mlemavu. Saidia mlemavu wa macho na Mungu atakulipa. Ami.
Nafikiri kwa sasa umejifunza malipo ya ubaya ni nini.
Nakumbuka sauti yako. Bila shaka kabisa wewe ndo kale ka binti chenye ni kale ka binti chenye nguvu za ajabu. Bila shaka ni wewe. Ndio, na uhakika ni wewe. Tafadhali naomba nisaidie mimi, nateseka mimi.
Usijali, nitakusaidia. Nimekuja kukurudishia nuru yako, lakini ikitokea umekosea tena, basi adhabu yako itakuwa kubwa zaidi ya hii.
Naahidi ukinisaidia mimi sitorudia. Nimechoka kudhalilika mimi. Naomba omba. Hii hali nilikuwa na nguvu zangu najitafutia mwenyewe. Leo nakaa barabarani mimi. Naomba omba kweli mimi mtu na heshima zangu. Naahidi sitarudia, sitarudia. Nisaidie binti yangu. Maana kwa sasa heshima yangu mimi imepotea kabisa kabisa. Nadhalilika mimi.
Nakutakia kila la heri.
Nimeona. Nimeona. Namshukuru Mungu. Asante binti.
Umefuata nini hapa?
Sijakufuata wewe. Nimekuja kufuata vitu vyangu vilivyobaki hapa.
Huna lolote Sonia. Najua hizo ni triki zako, lakini huwezi kunipata kwa mara nyingine. Na chingine kuhusu vitu vyako, vile sio vitu. Eti viatu na pochi ndo vitu vyako, na vilivyokuwa vimechoka kama maisha yako. Mimi nishachomaga moto. Haya, unaweza kuondoka.
Usinifanyie hivyo Hansi. Maisha ya huko nje ni magumu sana.
Nimechoka kuzurura na ndio maana leo nimerudi hapa. Hebu tazama nilivyopauka. Eh?
Hivi Sonia, huoni kwamba mimi niko na mwanamke wangu lakini? Baby, come. Umeona chombo hichi? Unaweza kujifananisha na wewe? Kapuku. Angalia chuma hichi.
Ah, okay. Vizuri. Nisikilize nikwambie Hansi. Siwezi nikakuacha ukiwa na amani na furaha na huyo mwanamke wako, alafu ikiwa mimi nahangaika huko nje. Nakwambiaje? Nitakukomesha. Subiri uone.
Hilo janga hilo. Mwanamke mdogo mchawi.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba